Nafasi ya Dar es Salaam Young Africa mara baada ya kupoteza goli 2-0, matumaini na nadhani kwa na Yanga hawana shaka kabisa na mchezo ambao ni marudiano.
Ni mchezo mgumu sana, bado kuna nafasi ya Young Africans kwenda kwenye hatua inayofuata na bado pia kuna nafasi ya Yanga kubaki hizo hizo na alama zake na asiende popote. Upo huo uwezekano. Moja kati ya maombi ambayo Young Africans walikuwa wanayaomba ni mchezo dhidi ya JS Kabylie pamoja na FAR Rabat watoke sare. Maombi yao yalifanikiwa, wakatoka sare. National Ahly hivi sasa nafasi ya kwenda binafsi namuona. Kinachobaki Yanga na FAR Rabat, nani ambaye watachaguana wao. Yanga namna ya kutumia nafasi kama ambavyo National Ahly walituonyesha ndio kitu ambacho kocha Pedro Gonçalves anapaswa kwenda kukiboresha. Nafikiri kama umemgundua Pedro Gonçalves ni kocha ambaye ni muoga sana kucheza mechi kubwa. Ni muoga sana wa kucheza mechi kubwa. Mimi nilianza kuliona hili dhidi ya Azam FC kule Mapinduzi. Kwenye mechi kubwa anapenda sana kujilinda wakati ana wachezaji wa kushambulia. Nikaenda kulithibitisha hilo dhidi ya National Al Ahly. Yanga amecheza na karibia mabeki watano. And then hapo hapo kuna viungo wenye sifa za kiukabaji wawili. Kwa Yanga ilikuwa na wachezaji wenye sifa za kiukabaji karibia 7. Na hapo hapo anategemea apate goli. Kwa sababu alianza na Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Shalda Kiboka, Israel Mwenda, Mohamed Damaro, Duke Abuya. Hao ni wachezaji 7 tayari, si ndio? Katika wale wachezaji wenye sifa za kiukabaji. Sasa hawa wachezaji huko uwanja wa nyumbani, yani makosa ambayo hapaswi kuyarudia ni haya. Anakwenda kucheza akiwa nyumbani. Kwenda na hawa wachezaji tena kama ambavyo alianza itakuwa ni kuwaogopa National Ahly. Sio kwamba National Ahly ni wabaya, lakini kilichobadilika ni kwa hivi sasa kila timu inasajili. Sasa uwezi ukawa na wachezaji wenye sifa ya kushambulia alafu ukawa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanakaba na ukategemea wakupe matokeo. Kwa hiyo inabidi kuna nyakati Pedro Gonçalves aache uoga. Bado naamini alikuwa na uwezo wa kulinda vizuri bila kuanza na wachezaji wenye sifa za kiukabaji karibia 7. Naamini alikuwa anaweza kucheza vizuri ukiacha hao wachezaji ambao alianza nao. Kwa hiyo anakwenda kucheza uwanja wa New Amani, mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini kitakachofanya ashinde ni namna ambavyo atakuwa na machaguo sahihi, maandalizi sahihi na uwajibikaji ndani ya uwanja kwa wachezaji ambao watapata nafasi ya kwanza. Mchezo uliopita Pacome alianza nje. Of course hatukuona nafasi yake kubwa sana kipindi cha kwanza, lakini tuliona kuwa ni mchezaji muhimu kwa sababu anaweza kutulia na mpira. Kilichokuwa kinawashinda Yanga kipindi cha kwanza ni kukaa na mpira hata sekunde 3, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu hawana pa kuupeleka. Wachezaji walionao wengi wao hawana hizo sifa za kukaa na mpira wakati ambao unasubiria wenzako waje kwenye nafasi pale ambapo unakwenda kushambulia nafasi. Kwa hiyo nafikiri ni funzo ambalo alilipata. Kama ameligundua hilo atalifanyia kazi, lakini kama hajaligundua inawezekana akaenda vile vile.